Jeshi la Ulinzi la Wananchi la Tanzania JWTZ kupitia zoezi la doria ya makazi ambalo hufanyika katika maeneo ya misitu minene na maeneo mengine yasiyofikika kwa magari, limesema lipo tayari kulinda rasilimali zote muhimu za nchi pamoja na matishio ya kigaidi. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kituo cha mafunzo ya kijeshi Msata, Brigedia Jenerali William Likangaga, wakati wa kufungua zoezi la doria ya makazi kwa askari kozi ya wateule na maafisa wakubwa lililohusisha matumizi ya helikopta ya kijeshi na magari katika uwanda wa mdondosho ambao hutumika kupokea huduma za kiutawala kwa vikosi vya mstari wa mbele vitani.
Jeshi letu liko tayari kulinda maeneo yote muhimu yenye rasilimali ambayo ni vigumu kwa njia ya kawaida kuweza kufikika. Na zoezi hili mara nyingi huwa linafanyika kwenye misitu minene ambayo mara nyingi magari sio rahisi kupitika, na maeneo hayo ndio ni maeneo vikundi vya kigaidi huwa wanapenda kuyatumia kufanya shughuli zao au kufanya mafunzo yao ya kigaidi.
Mkuu wa majeshi amekuwa akielekeza mara kwa mara kwamba tuendeleze mafunzo. Kwa hiyo ni vyema tukaendeleza mafunzo kila siku katika mafunzo binafsi, individual training, na mambo mengine mkiwa vikosini mnakumbushana. Nyinyi wengi mmetoka kwenye vikosi mbalimbali. Huu muunganiko wa pamoja mkishakutana kwenye mafunzo kama hivi ni kitu ambacho ni muhimu sana. Hata wakati wa vita ikitokea na kwenye operation mnakuwa mshajenga umoja ambao tayari tunashirikiana kufanikisha majukumu yetu. Kwa hiyo ni vyema tukaongeza morali, ni vyema tukazingatia mambo yote yanayopaswa, lakini bila kusahau mambo makuu matatu ambayo ni nini? Utii, uhodari na uaminifu.
Kwa kweli tuna ujasiri wa hali ya juu. Weledi tuliopata hapa tutautumia huko. Hatuogopi popote, hatumuogopi yoyote. Na ninaahidi kwa niaba ya wenzangu tunaweza kwenda sehemu yoyote wakati wowote kwa namna yoyote.
Pale ambapo inashindikana kufanya uchunguzi kwa umbali ambao ni mrefu na adui anakuwa na tabia za kuhamahama, inalazimika kwenda kufanya uchunguzi na kuweza kuchukua hatua za kumkabili adui huyo kwa maeneo ya karibu zaidi, na hivyo tunalazimika kujenga makazi hayo kwa ajili ya kuweza kutekeleza operesheni mbalimbali.